Wananchi wanaoipinga serikali ya Lebanon kote nchini wameapa kuendelea kubaki madarakani wakikaidi amri ya serikali kwa mara ya kwanza, licha ya kwamba waziri mkuu ametangaza mageuzi ya kiuchumi. Maelfu na maelfu ya watu wamekuwa wakishuka barabarani katika miji mbalimbali ya Lebanon tangu Alhamisi, wakikasirishwa na wanasiasa wanaotumiwa kuporomosha uchumi wa nchi. Waziri Mkuu Saad Al-Hariri alitangaza hatua kadhaa hapo jana, ikiwa ni pamoja na mageuzi ya kiuchumi yaliyokuwa yanatarajiwa kutekelezwa muda mrefu uliopita, yenye lengo la kupambana na rushwa na uharibifu wa mali ili kuweza kuwaridhisha wananchi. Lakini hatua hizo hazijaweza kufurahisha waandamanaji kuondoka mitaani au kuwavutia wawekezaji kuzuia kuporomoka kwa hisa za nchi. Mabweni na shule yaliendelea kufungwa hii leo, ingawa idadi ya watu waliojitokeza katika mji mkuu wa Beirut na Tripoli ilikuwa ni ndogo zaidi kuliko siku za nyuma.